Ni kuhusiana na timu ya taifa ya mchezo wa ngumi iliyokuwa huko Mombasa kwa ajili ya mashindano kujiweka sawa pamoja na mambo mengine kushiriki michuano ya All Africa Games inayotarajiwa kufanyika Septemba huko Congo Brazzaville, ambapo habari inasema timu hiyo iliyokuwa Mombasa katika mashindano ya East Africa Cities Club Championship imerejea nchini huku ikiwa imetoa medali tatu, moja ya fedha na mbili za dhahabu. Mwandishi wetu Saidi Kilumanga anaarifu zaidi.
Wachezaji wanne walishiriki katika mashindano hayo makubwa yaliyoshirikisha nchi za Afrika Mashariki pamoja na nchi mwalikwa za Nigeria na Botswana, ambapo mabondia hao wameweza kufanya vyema katika mashindano hayo licha ya changamoto iliyokuwa nayo kabla ya maandalizi pamoja na fedha za kusafiri. Wakizungumzia mashindano hayo, nahodha wa timu hiyo ya taifa Saidi Hofu pamoja na kocha wao Saidi Omari wamesema kuwa Tanzania imepata sifa kubwa kutokana na mabondia hao kuonyesha kiwango kikubwa jijini Mombasa.
Na waahidi tena katika mashindano ya Afrika na katika mashindano ya Olimpiki medali zipo. La msingi sisi tunaomba wafadhili mbalimbali, wadau waweze kujitokeza kuja kuisapoti timu hii ya taifa ya ngumi ambayo ndiyo timu yenye mafanikio katika taifa letu la Tanzania.
Serikali kama serikali, nilikuwa naomba sana sapota kwenye ushirikiano wa udhamini na ushirikiano kwenye kutupromote sisi kama sisi wa Tanzania, wawe na uchungu na hasira kama sisi wachezaji tulivyokuwa na hasira. Tuna nia ya kuleta heshima katika nchi yetu, basi nao wawe na nia na heshima ya kutuinua sisi tuzidi kufanya vizuri zaidi katika mashindano ya kuja mbele.
Bado tuna mashindano ya bara la Afrika, mashindano ambayo yatafanyika Casablanca, Morocco, kuanzia tarehe 15 mpaka tarehe 23 ya mwezi wa 8. Kimsingi sisi kama BFT uwezo wa kwenda kama tulivyoweza kufanya kwenye haya mashindano ya Nairobi, Kenya hatuna, kwa sababu haya mashindano ya Morocco yanahitaji zaidi ya shilingi milioni 40. Kwa hiyo nilikuwa natoa wito kwa Watanzania tuungane, tuhakikishe timu yetu ya Tanzania inapeleka wachezaji kwenye hayo mashindano ya Morocco ambayo pamoja.
Mtazamaji wa Channel 10, kama ulivyoweza kuona taarifa yetu kuhusiana na vijana hawa ambao wametoka Mombasa, kiukweli ama kwa hakika wanastahili pongezi kubwa kwa kazi ile ambayo wamekwenda kuifanya, lakini cha kustaajabu ndio hivyo, support imekuwa ndogo sana, na tuko eneo hili la Baraza la Michezo la Taifa, bado hali ni tete sana kiukweli, kwa sababu ukiangalia kila siku tumekuwa tunazungumza sana kuhusiana na uwekezaji hasa katika swala zima la kimichezo, na hapa ndipo ambako kama unavyoweza kujionea ndiko Baraza la Michezo la Taifa la Tanzania liko hapa. Sasa je, kama sehemu yenyewe kama unavyoona hali iko hivi, hizi timu zetu kupitia vyama kama ngumi, riadha na michezo mingine vitaweza kufanikiwa kweli? Hilo ni swali ambalo jibu lake unaweza ukajipa mwenyewe. Sisi hatuna cha ziada kutoka eneo hili la Baraza la Michezo la Tanzania Taifa, karibu na uwanja wa Taifa hapa jijini Dar es Salaam. Mimi ni Saidi Kilumanga wa Channel 10.